Hell no, hell no.
Kwa niwaambie Watanzania, naomba mnisikilize. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Na Mondi Simba baba lao.
Kwa sababu wangu nikwambie kitu kimoja, Simba na appreciate sana. So yeye wapo wengi kaka zangu hapo. Simba cha nimuelezee kwa ufupi tu, Diamond ana moyo. Diamond una moyo. Mungu aendelee kukupa moyo huo. Umepata, umeshika mikono na wenzio na unaendelea kushika mikono wenzio. Mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kufanya vitu vizuri, uendelee kuwepo bro. Respect. Hapa tumejipanga vizuri na kama unavyoona na management kubwa na uongozi wa kutosha, tuna kazi. I mean, tumetengeneza nyimbo za kutosha. Yeah.
Wewe umejipanga?
Nimejipanga sana.
Vilivyo kabisa.
Vilivyo kabisa. Nikiangalia biashara ya muziki sasa hivi ilivyo, wasanii wamekuwa wanafanya back to back. Ukikaa ukitoa nyimbo moja ukaa mwezi miwili ujue umepotea. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kwa ajili ya hilo, lakini pia lazima uwe na vision. Kwa hiyo vision yangu iko vizuri, nataka kufika wapi najua. Kwa hiyo nimejipanga, niko vizuri ya.
Uliona wazee nini?
Wazee wa vipi asijakuelewa?
Watu wanaingia wanaona wazee bwana, kuchukua mikoba nini?
Ndele. Mimi ndele sifanyi. Mimi namuomba Mungu tu. Siamini katika kwamba kwenye biashara ya muziki lazima ufanye ndele, kwa sababu kama nitaenda kindele jue kuna siku nitawahi kuchoka. Lakini nikiwa OG namuomba Mungu, Mungu anani bless. Hiyo kuna sababu kubwa ya kufanya niendelee kudumu kwenye muziki. Yeah.
Wewe haujatumia ndele wala nini?
Sijatumia ndele boss.
Wala hujakanyaga nyungu.
Sijakanyaga nyungu. Nasikia watu wanaamini hivyo, lakini mimi siamini sana hivyo. Mimi naamini kipaji chako, ukifanya kazi kwa bidii, juhudi ikawepo kweli, unapasua mzee. Yeah.
Kuna wasanii wengine wanaingia kwenye game lakini wanakuwa hawana management, lakini wewe umeingia tu mzee na management imesha kuchukua kabisa. Unadhani hii inatokana na nini?
Haikuwa rahisi kuwaaminisha, ilikuwa kazi kwa sababu na wao walitaka kujiaminisha pia kwamba je, hii bidhaa yetu iko sahihi. Walipenda, wanasema una kipaji lakini tunataka kuona una bidhaa ngapi ndani. Kwa hiyo ilichukua kama miaka 2 hapa mimi niko chini ya hii management, wananiandaa. Nenda studio karekodi nyimbo, nenda huku, nenda huku, kafanya hichi, kafanya hichi. Ndio maana unaona tunasema tumejipanga kwa sababu tulijipa muda mrefu kidogo wa kujiandaa. Yeah.
Ni kijana gani ambao unamuona yupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na umeshaanza kumhofia ama unakuaje?
Kiukweli mimi sina mtu ninayemhofia kwa sababu muziki hauna mwenyewe na kila mtu ana nafasi yake na muda wake na wakati wake. Kwa hiyo kusema kwamba kuna mtu labda anahofia anaweza ikawa tatizo mimi nisifanye mambo yangu, sijaona. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu na wao wenyewe walikopo huko juu wajue tu kwamba lazima tukuze wadogo zetu waje, hawezi kuwa kila siku wao. Ya, kwa hiyo sanaa inatakiwa kukua kila siku.
Labda ni aina gani ya muziki ambao umeamua kuja nao ili kuonyesha kwamba uko tofauti na muziki ambao wanafanya wasanii wenzako ambao wameshakutangulia kwenye game?
Hamna muziki tofauti, muziki ni huu, lakini niseme tu kwamba biashara inataka nini, you have to go there. Huwezi kubishana na business kinachotaka kwa sababu hatufanyi kwa ajili ya kufurahisha watu, tunafanya kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo unaangalia nini kina run, nini kinafanya vizuri, wapi watu wanataka nini, unafanya. Yeah. Kwa hiyo mimi niliangalia watu wanataka nini, nikaingia deep hapo. Ukiangalia ukisikiza wimbo wangu wa Sawa kuna ladha za Baibuda. Unaona kabisa huyu kidogo analileti kwenye masuala ya ubaibuda baibuda. Japokuwa kwamba na mimi naingia natoka kidogo, sitaki kuonyesha kabisa kwamba nafanya hichi. Ile baibuda yenyewe kidogo basi na yenyewe iende ikue. Tui modify na muziki mingine, unaweza kupata kitu. Ndo goli langu.
Tumeona vijana wengi ambao wameingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wengine wanaingia kama wanauza sura hivi, kutafuta warembo. Labda hii wewe unaizungumziaje? Na wewe umeingia umefuata nyayo hizo za kutafuta warembo ama ni aje? Ama na wewe umeingia moja kwa moja kwenye game ya muziki?
Mimi nahitaji nifanye biashara nipate pesa.
Hauhitaji warembo.
Hivyo vitu sio vitu vigeni kwenye maisha.
Sababu unaweza kukuta kijana anafanya muziki wa Bongo Flava lakini labda unakuta kuna mrembo alishamkataa zamani sana kwamba sasa hivi naingia kwenye muziki, nitaanza kuonekana kwenye kioo, yule mrembo basi anaweza kanya.
Yeye aanze kunipenda baada ya kuniona kioo. Yeye ataanza kunipenda baada ya kuniona kwenye kioo.
Mwanzo alikataa.
Mwanzo alinikataa. Sasa hivi kaniona kwenye kioo akaanza kunipenda.
Sasa hilo ni tatizo. Hapo anakuwa hajanipenda, amekuwa ameupenda umaarufu wangu. Kwa hiyo ndio maana nasema pia sio jambo la kuliweka mbele sana au kulifikiria. Tu focus kwenye kufikisha mziki kwa Watanzania. Mziki ukawe biashara, ulete ubadilishe maisha yetu, ukaitangaze na hii nchi huko kwingine. Yeah.
Wakina Zuchu wanakuja kwa kasi kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kuna wakina Rayvanny, Vanny Boy, wakina Harmonize, Konde Boy. Unawatazama vipi hawa? Na wewe umeshaingia sasa kwenye game rasmi kabisa.
Hata Konde Boy, Zuchu, hao wote waliwakuta wasanii na wao wakatafuta njia zao wakapata. Kwa hiyo hata mimi nimewakuta, nitatafuta njia yangu inshallah, naamini Mwenyezi Mungu atanipa.
Unamhofu nani hapa kati ya Rayvanny, Harmonize, Konde Boy, Zuchu, akina Ibra?
Wote wakali, wote wanafanya kazi vizuri back to back, yani wote ni tatizo. Lakini mimi ninachoamini tu kwamba natakiwa nikaze nikapambane nao. Hakuna hata mmoja ambaye wa kawaida, yani wote watoto wa sasa hivi wote wakali.
Mhofia hata mmoja.
Wote wakali. Kwa kama kuhofia basi sema nawahofia wote. Lakini nikisema nichukue hofu yangu nikumbatie, sitoweza kushindana, sitoweza kufanya chochote. Kwa nafahamu kwamba upinzani upo, ushindani mkubwa, back to back ni jambo muhimu sana kujua. Ukikaa miezi miwili hujaachia nyimbo mzee, watu wanaku overtake. Kwa nafahamu hawa watu wamejipanga kiasi gani, na mimi mwenyewe nimejipanga vizuri mno.
Kitu gani ambacho umepanga kuja nacho cha utofauti kabisa ambacho kitakuonesha kwamba wewe ni msanii wa tofauti kabisa umeingia kwenye game?
Natamani nikitaja, lakini ni kitu ambacho natakiwa Watanzania au watu waone wenyewe. Iye bwana, kumbe ndo hichi.
Sababu unakuja na nyimbo za kulialia mapenzi, kulalamika nimeachwa, eh?
Watu wengi wanaachwa, matajiri wanaachwa, masikini wanaachwa. Kwa hiyo ukizungumzia swala la kuachwa, kila mmoja anaachwa. Yeah, ndio maana unaona inashika sana, inakamata sana.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako bwana.
Thank you bro, naomba niongee neno moja la mwisho. Nawapenda sana ndugu zangu. Mnaitwa nini?
PTV Tanzania.
DTV Tanzania, TV yangu ya ukweli.
Au sio?
Naipenda sana, nawapenda sana, nashukuru kwa kuweza kuja kwenye conference yangu. Kwa kweli nimefurahi mno kuwaona. Naomba muendelee kusapotiana na mimi, tusapotiane, tufike katika lengo. Mimi ni msanii mwingine ambaye mlikuwa mkajivunie, mnichukue mkanitangaze, nikaitangaze Tanzania. Kwa naomba hivi mlivyokuja leo basi msiache kuja kokote ninapowaita na ninapohitaji kuwa na nyinyi, basi naomba tuwe pamoja. Na leo ndo kawe mwanzo wa biashara yetu kuanza kazi, au?
Hell no, hell no.
Kwa niwaambie Watanzania, naomba mnisikilize. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.